Naitwa Damian Grayson Nyakarungu, ni MLH, yani mlala hoi. Anko, mama, mnaondokaje wakati ile alijakaa sawa? Huyu jamani muongo, wala sio mtoto wa Anko Damian. Anataka kututapeli. Huyu atakuwa amefanya njama na Diana watutapeli kampuni. Aliongea Justin akiwa bado kachanganyikiwa, lakini wakili Kaijagi akadakia na kumwambia, Justin, ina maana wewe unajua sana kuliko mjomba wako na mama yako? Na kushauri tulia kimya. Kama kuna mengine utakwenda kuongea na mjomba wako na mama yako mkifika nyumbani. Justin alitulia kimya akiwaangalia mama yake na mzee Joseph wakitoka. Alitamani awafuate, lakini akaamua kubaki, japo alishakuwa na uhakika kuwa naye hakuwa na chake tena pale. Kibao kilikuwa kimemgeukia, maringo yake yote yaliyeyuka ghafla. Hakujua kubaki kwake pale alikuwa sahihi au naye alitakiwa kuondoka kama walivyoondoka wazee wake. Akajipa moyo na kubaki akijiaminisha kuwa pamoja na yote yanayotokea, lakini yeye bado ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya DMG. Hivyo alikuwa bado na uhalali wa kuendelea kuwepo pale mpaka mengine yatakapoamuliwa kama kweli mambo yalikuwa yamebadilika hivyo. Baada ya mzee Joseph na mama Jay kuondoka, ukumbi ulibaki kimya kwa muda. Kila mmoja alikuwa na la kwake kichwani, hasa Diana aliyekuwa kajenga tabasamu lisiloeleweka. Alikuwa hajui ya tabasamu, acheke au alie kwa kuchanganyikiwa kwake. Sio kwamba alichanganyikiwa kwa ubaya, bali alichanganyikiwa kwa furaha. Furaha aliyokuwa nayo haikuelezeka. Alikuwa akimwangalia Daniel asielewe kama kweli kile kilichotokea ni kweli au alikuwa ndotoni. Baada ya ukimya wa muda, Daniel alifungua kinywa chake na kusema, sasa jamani, kama mlivyokwisha kutambulishwa, mimi naitwa Daniel Damian Masabo. Wengi wenu mtakuwa hamnifahamu, japo wapo wengine humu wananifahamu kama Daniel Grayson Nyakarungu. Kuanzia sasa mimi ndo CEO wa DMG kama mlivyoarifiwa na aliyekuwa CEO wenu. Aliongea Daniel kwa sauti iliyotulia. Akawatazama wajumbe wote kwa kuwatembezea macho, kisha akaendelea na kusema, sasa hivi mambo yote yatakwenda kwa mwongozo wangu, kwa sababu nafahamu kila kitu kuhusu kampuni hii na changamoto zote zilizotokea, ambazo ndo ilikuwa lengo la kikao chenu cha leo. Aliongea tena kisha akageuka kumtazama Justin kwa sekunde kadhaa, na baadaye akaendelea kwa kusema, najua kuna madeni makubwa kampuni inadaiwa. Hilo nitalisimamia kwa sababu nimefanya research na najua pesa zilikwenda wapi. Aliongea Daniel akimtazama tena Justin. Kusikia hivyo Justin macho yakamtoka, akajua hapa nimekwisha. Daniel hakuishia hapo, aliendelea kwa kusema, lakini pia najua mishahara ya mwezi huu kuna hatihati wafanyakazi wasilipwe. Hata hivyo hakuna shida, nitalisimamia pia. Hivyo nawaomba vyote kwenye vitengo vyenu mkawatoe wasiwasi wafanyakazi kuwa mishahara yao italipwa bila shaka. Alimalizia Daniel kisha akamwangalia Diana aliyekuwa akimwangalia kwa tabasamu muda wote. Ni kama alikuwa haamini kile kilichokuwa kinaendelea pale. Daniel naye alitabasamu kisha akaendelea na kusema, kwa sasa nendeni mkaendelee na majukumu yenu. Kama nitakuwa na jingine nitaongea na mtu mmoja mmoja. Alimalizia na wote wakapiga makofi, kisha wakasimama na kuanza kutawanyika. Lakini kabla hawajafika mbali, Daniel akamuita Justin na kusema, Justin, kesho ukiingia kabla ya kufanya chochote tuonane ofisini kwangu. Alisema Daniel na Justin akaitikia kwa kusema sawa. Kichwani kwake akajua kabisa kuwa mazungumzo hayo hayatakuwa mazuri kwake, kwani aliamini kwa dharau alizokuwa akimuonesha. Haikuwa rahisi Daniel kumwacha aendelee na kazi, lakini akajaribu kujipa moyo kwa kuamini kwa vile ni binamu yake anaweza akamfikiria. Baada ya kikao hicho, Daniel na Diana waliingia ofisini kwa Diana. Kila mmoja alikuwa kimya, hakuna aliyekuwa akiongea. Ni kama kila mmoja alikuwa akisubiria mwenzie aanzishe mazungumzo. Na kama kawaida yake, Diana alishindwa kujizuia na kuongea huku akimwangalia Daniel machoni.
Daniel, mbona unaniacha na maswali lukuki? Unajua paka sasa hivi sijaelewa kinachotokea.
Aliongea Diana na Daniel akatabasamu kisha akamwambia, kilichotokea kimekwisha tokea Diana, na ni ukweli usiobadilika. Hivyo ndivyo ilivyo. Aliongea Daniel na Diana akawa anamtumbulia macho tu. Alitaka kupata maelezo ya kutosha, lakini Daniel akamwambia kwa kusema, kama nilivyokuahidi, nimekuja kuokoa ajira yako na nimetimiza nilichokiahidi. Sasa hutakuwa na shaka tena kuhusu hilo. Aliongea Daniel, lakini Diana alikuwa bado akimtumbulia macho. Alitaka maelezo ya kutosha ili apate majibu ya maswali yake. Daniel aliligundua hilo akatabasamu kisha akamwambia, Diana, nafahamu na maswali mengi yanayohitaji majibu, lakini usijali, majibu utayapata. Kwani mimi ni mmeo na nafasi tunayo kubwa ya kuzungumza. Kwa sasa tupambanie kampuni yetu kwanza. Aliongea Daniel na Diana akamtazama tena kisha akasema, sawa, nimekuelewa. Lakini kumbuka kampuni iko hatarini Daniel, na ulisema utayasimamia. Je, unadhani kuna njia itasaidia kwa kuwa kampuni na madeni tunayodaiwa kweli? Aliongea Diana na Daniel akajibu kwa kusema, kuhusu madeni na mishahara kama nilivyosema nitajua cha kufanya. Kikubwa ni kufanya kampuni ianze kuzalisha pesa kama zamani. Na hii itatokea tu endapo tutampata mkurugenzi wa masoko anayetambua kazi yake.
Aliongea Daniel na Diana akadakia kwa kusema, unaposema mkurugenzi wa masoko unamaanisha unataka kumuondoa Justin? Alihoji Diana, na Daniel bila kuchelewa naye akamhoji kwa kusema, kwa mtazamo wako unadhani Justin anatosha katika nafasi hiyo? Diana alitabasamu kisha akamjibu na kusema, kusema ukweli Justin hatoshi katika nafasi hiyo, ila nimeuliza kwa vile tayari nyie ni ndugu. Justin ni mtoto wa shangazi yako, sasa utamuondoa ndugu yako kweli? Daniel alimtazama kisha akamjibu na kusema, Diana, ukiendekeza undugu na kazi, kazi itakufa. Hapa tunatakiwa kupambana kampuni irudi juu. Sasa kama kuna mtu unadhani ana uwezo mzuri katika nafasi hiyo, mtafute mapema. Aliongea Daniel na Diana akatafakari kwa muda kisha akaongea na kusema, ndiyo nimekumbuka. Kuna mtu alikuwa mkurugenzi wa masoko hapa kabla ya Justin, lakini mzee Joseph alimuondoa ndo nafasi yake akachukuliwa Justin. Yule ni mchapakazi mzuri sana. Sema sijui kwa sasa kama atakuwa bado hajaajiriwa na kampuni nyingine. Aliongea Diana na Daniel akadakia na kusema, usipoteze muda Diana, mtafute kama inawezekana hata kesho ajianze kazi. Aliongea Daniel na Diana akakubali kwa kichwa huku akimtazama Daniel machoni. Daniel naye alikuwa akimtazama kisha akamuuliza, vipi, mbona unanitazama hivyo? Alihoji Daniel na Diana akatabasamu tena kisha akasema, hamna kitu, ila nakuona kama umekuwa mtu mwingine hivi. Umekuwa kama mkurugenzi kweli kwa jinsi unavyoongea. Daniel alicheka kisha akamsogelea Diana na kumkumbatia huku akimwambia, mimi ni yule yule Daniel mume wako. Sijabadilika kitu, ila nimeamua kukubaliana na ukweli ulivyo. Nilitaka kuukataa ukweli lakini ukweli ukaendelea kunifuata. Sasa sina budi kukubali. Aliongea Daniel huku akiendelea kumkumbatia Diana. Jioni walirudi nyumbani. Walipotokezea sebuleni tu walikutana na macho ya wazazi wa Diana wakiwa wamekaa pale sebuleni. Daniel alisalimia kisha akaongoza moja kwa moja kuingia chumbani. Alifanya hivyo baada ya kuona jinsi gani wazazi wa Diana walibadilika baada ya kumuona. Ni kama walichukizwa sana na ujio wake. Na kweli walichukizwa sana, kwani baada ya Daniel kuingia chumbani walimuita Diana na kumwambia, Diana, hii nini tena? Mbona umemleta tena huyu cha uvivu wako? Aliongea baba yake Diana huku akionyesha chuki ya wazi kwa Daniel. Diana alijibu na kusema, sasa baba, wewe ulitaka aende wapi wakati anaishi hapa? Alihoji Diana huku akionyesha kutofurahishwa na maswali ya baba yake. Unajua ulivyotuambia mmekorofishana naye akaondoka. Mimi nilishatumia njia zangu na nilishakupatia mwanaume anayeendana na wewe. Aliongea baba Diana na Diana macho yakamtoka kwa mshangao. Lakini kabla hajasema chochote baba yake akaendelea na kusema, yule mtoto wa Balozi Kondo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Nilishaongea na baba yake tuangalie jinsi gani tunaweza kuunganisha hizi familia mbili kwa ndoa yenu. Aliendelea baba yake Diana wakati Diana alikuwa tayari kavurugwa na maneno hayo. Na ndipo akadakia na kusema, baba, nilishakwambia mara nyingi sana kuwa mimi sihitaji mwanaume mwingine zaidi ya Daniel. Sasa hayo unayoyafanya mimi siko tayari kukubaliana nayo kabisa. Na kama mkiendelea kunilazimisha kumwacha mume wangu, mtamwambia tuhame hapa ili niwaachie nyumba yenu. Aliongea Diana kwa hasira na mama yake akadakia na kumwambia, Diana, hiki anachokifanya baba yako ni kwa manufaa yako. Baba yako anajaribu kukutengenezea maisha Diana. Aliongea mama yake Diana, lakini Diana akadakia kwa hasira, kunitengenezea maisha kwa kuniachanisha na mume wangu ili mnichagulie mnayemtaka nyie? Mbona mnataka kuniletea mambo ya kizamani? Aliongea Diana kwa hasira na baba yake akadakia na kusema tena, hayo mambo anayosema ni ya kizamani ndio yanayofanya wasichana wengine waishi maisha ya kifahari mpaka leo, kwa vile walikubaliana na wazazi wao. Aliongea baba yake Diana, lakini kabla hajaendelea Diana akamkatisha kwa kusema, maisha ya kifahari lakini huna furaha, hayo ndo maisha gani? Labda nikuulize swali wewe baba, wakati unamuoa mama ulichaguliwa pia? Alihoji Diana na baba na mama yake Diana wakatazamana, kisha baba yake akajibu na kusema, mimi na mama yako tulikutana wakati tunafanya kazi ofisi moja, ndo tukakubaliana na kuanza maisha. Lakini sisi wote kila mmoja alikuwa na maisha yake. Aliongea baba Diana na Diana akadakia tena na kusema, kumbe hamkuchaguliwa ila mlichaguana wenyewe. Sasa kwa nini hamtaki mimi nimchague nimtakaye? Na nilishamchagua na kufunga naye ndoa, lakini bado mnataka mniachanishe naye. Hivi mnaona mko sawa lakini mnachotaka kukifanya? Aliongea Diana kwa hasira na mama yake akamwambia kwa upole na kusema, lakini satasi yako haiendani na huyo mtu Diana, hatukuambii kwa ubaya. Aliongea mama yake Diana na Diana akamwangalia kwa muda kisha naye akasema kwa utulivu, msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Niacheni na mume wangu, huyu ndo furaha yangu, kama nyie mlivyochaguana kwa vile mioyo yenu ilikubaliana. Baba yake alimtazama kisha akamwambia, Diana, yule mtoto wa Kondo ni naibu waziri kwa sasa. Ukifunga naye ndoa unaweza pia kupata nafasi wizarani, na kwa elimu yako unaweza kupata promotion ukajikuta kesho kutwa na wewe umekuwa waziri. Aliongea baba yake Diana na Diana akasema, huyo Kondo sijui waziri, mwambie atafute mke aoe. Mimi ni mke wa mtu tayari na siwezi kuwa na ndoa mbili. Isitoshe mimi bado ni mwajiriwa wa DMG. Natumikiaje mabwana wawili?
Yaani nafanyaje kazi ofisi mbili kwa wakati mmoja? Nini kinaendelea? Usikose kuendelea kufuatilia channel hii ya Mo Design TZ ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii ya Daniel. Lakini kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale ninapoweka episodi mpya. Kumbuka pia kucomment na kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.